Yeah.
Kwa hiyo hichi kitabu ni kwa mtu yeyote ambaye anasoma Kiswahili, ambaye anataka kujifunza Kiswahili, kwa sababu ya namna kilivyoandikwa.
Mhm.
Unavutiwa kabisa, unasema Kiswahili kumbe ni lugha tamu.
I know, ni tamu, yani ni tamu, I swear.
Yaani Kiswahili ni lugha tamu sana. Habari, karibuni katika channel yetu hii, na leo tunawaletea simulizi ya kitabu cha Rafu. Sawa? Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza kuja katika channel yetu hii, huwa tunafanya videos mbalimbali, kwa hiyo subscribe ili uweze kubaki na sisi.
Yeah.
Na kama huwa una kawaida ya kuja, tunakushukuru sana sana kwa kuwa hapa.
Asanteni sana sana, kama ilivyosema V, leo tunafanya book review, tunachambua kitabu cha Rafu, kitabu cha Kiswahili kimeandikwa na Fadhy Mtanga.
Mtanga.
Ni kitabu kizuri kizuri sana.
Tukianza tukiangalia kwenye cover lake, kuna jina la mwandishi hapa kwa maandishi makubwa kabisa, alafu kuna neno Rafu. Unaona namna ambavyo limetengenezwa vizuri, kwa sababu ukiangalia hii ni, yani it's a work of art. Mtu alichukua muda wake, kwa sababu ukiangalia kwa makini utaona kuna sehemu ambazo hazina huu njano, ni rough kabisa, ile si unajua rough paper inapokuwa.
Yeah, it is. Yeah. Yani ni rough kabisa yani.
So this is Rafu. Hii ni Rafu na ndo jina la kitabu chetu na ni jina la simulizi ambayo imesimuliwa na msichana katika nafsi ya kwanza, si ndio?
And I love that. So yani, yeah.
Na anakuwa anaisimulia katika mawazo yake mwenyewe katika njia ambayo sisi wasichana huwa tukipiga story kuna namna ambavyo tunaongea ambavyo ni tofauti.
Yeah. Mhm.
Basi msimuliaji ambaye ndo mhusika mkuu kwenye kitabu Lina, amesimulia katika nafsi hiyo ya kwanza na katika usichana wake.
Lina. Yeah. Mhm. Yeah, kitu kingine ambacho nipenda kuhusiana na hii cover, iko so simple, yani haina vitu vingi. As you see, it's rough rough kama vile ukuta ambao ukuta what do you call it?
Yeah.
Zege sijui ile, so inakuwa iko rough kabisa.
Zege.
So nimependa jinsi alivyoweza ku design cover ya kitabu. Yani iko clean yani, so I love it.
Iko vizuri sana.
So story ya hichi kitabu cha Rafu kinamzungumzia msichana anaitwa Lina ambaye alikuwa ameolewa na mkaka anaitwa Kenny.
Ndio.
Walikuwa wanapendana sana. I mean, yani maisha ambayo Kenny na Lina walikuwa nayo is just beautiful. Kwa hiyo nikawa nimependa sana, lakini kitabu kinaanza Lina anamsubiri Kenny arudi nyumbani baada ya kuaga kwamba anaenda kuangalia mpira.
Kenny arudi.
Alikuwa ni mpenzi wa Arsenal, so akawa ameaga.
Yeah. Wapenzi wa Arsenal mmeinuliwa kidogo.
I know. Yeah, so akawa anamsubiri mume wake arudi, lakini mume wake hakurudi. Baadaye yani usiku was it usiku? No, asubuhi.
Asubuhi wameenda kutoa ripoti polisi.
Yeah.
Walivyoenda kutoa ripoti polisi, polisi akawaambia watamtafuta.
Yeah.
Alienda yeye na dada yake Ken ambaye alikuwa anaitwa Edna. Yeah.
Edna, yes.
Alafu walivyorudi nyumbani baadaye wakapigiwa simu wakarudi. Walivyorudi wakaambiwa wakatambue mwili ambao uliokotwa.
Yeah, that was really sad.
Yeah, kwa Kenny alifariki.
Yeah. So baada ya yani kitu ambacho nikipenda ni kwamba baada ya Lina kujua kwamba mume wake amekufa, akajua kabisa kwamba mume wake hajafa kifo cha kawaida kwa sababu alisema amekufa kwa stroke.
Stroke. Lakini sasa kitu kimoja ukiangalia Lina aliweza kusema kwamba mume wake hakufa kwa stroke kwa sababu mume wake alikuwa anamwambia kila kitu na alikuwa anamjua.
Yes.
Ni wangapi kati yetu ambao hatuna siri za aina hiyo?
Kulikuwa hakuna siri.
Yaani tumewaacha wapenzi wetu wakatujua kiasi hicho, ni wangapi?
Yeah. Ni wachache sana, alafu naona kama yani kuwa na siri kama hivyo eh. Kama Ken ingekuwa na siri, ingekuwa ni ngumu sana kwa Lina kujua kwamba kuna shida hapa, unajua eh.
Ken, kuna shida hapa. Yeah.
Kwa nilipenda sana hiyo ya kwamba walikuwa hawafichiani siri kabisa. Lakini pia nilipenda uhusiano kati ya Lina na Edna ambaye alikuwa ni dada yake na Kenny.
Dada yeah, ehe. Tumezoea mawifi huwa ni wanoko, hatuwapendi, hatupendani na mawifi zetu.
Exactly. Yeah.
Lakini Edna na Lina walipendana sana, walikuwa wanaitana dada.
Walikuwa wanaitana dada actually. Yeah. Yeah.
Walikuwa dada na mdogo wake. Alafu waliweza kuambiana vitu, hata Lina alivyoona Ken haji, mtu wa kwanza kumpigia alikuwa Edna, na Edna akaamua kutoka nyumbani kwake kwenda kwa Lina ili kumfariji.
Alikuwa ni Edna, yeah. Yeah. Yeah.
Na hata baada ya msiba, namna ambavyo walikaa pamoja, namna ambavyo waliweza kusimama pamoja. Lakini mtu mwingine ambaye mimi nilivutiwa naye na kumpenda kwenye kitabu ni Geoffrey.
Yeah. Mimi pia nilimpenda sana Geoffrey, like
Kwa sababu Tumeshazoea. When you are my ex, wewe ni ex wangu, hatujuani.
You are just my ex. I mean, hatujuani.
Lakini Geoffrey alimsaidia Lina sana.
Yeah. Sana, yani sana.
Yaani aliweza kumtuliza kwa kumwambia kwamba okay, kama unahisi una mashaka na kifo cha mume wako, tulia kwanza.
Yeah.
Ukiwa umetulia ni rahisi kwa wewe kuweza, ukiwa katika utulivu ni rahisi kwa wewe kuweza kujua ukweli uko wapi na vitu vingine viko wapi.
Kabisa, yeah.
Lakini pia familia ya kina Ken ilivyompokea Lina baada, wakati mume wake akiwa hai na hata baada ya mume wake kufariki, bado walikuwa naye kwa karibu sana na walihakikisha kwamba Lina hajihisi mpweke.
Yes. Lina amefariki. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hii story ni hadithi au simulizi ambayo inasisimua. Lakini tukiachana na mapenzi na familia, migogoro ya familia na uaminifu, kitu kingine ambacho kiliongelewa au kitu kingine ambacho mimi nilikipenda ni namna ambavyo Ken akiwa kama msomaji wa vitabu alikuwa haandiki kwenye vitabu vyake.
Aha. Achori vitabu. I love it.
Kwa hiyo
So mi nilikuwa na tabia ya ku highlight nikisoma, nikipata sehemu ambayo nimeipenda hivi na highlight. Lakini baadaye nikaja nikaacha. Do you do that?
Mimi naomba tuache, nilikuwaga nafanya hivyo sana, lakini nahisi miaka 4 iliyopita niliamua kutokufanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kitabu changu sasa hivi zaidi ya jina na labda ujumbe ambao nimeandikiwa na mtu aliyenipa au ujumbe ambao nimejiandikia mwenyewe, hakuna kitu kingine kinachokuwa kimeandikwa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mi kwa sasa hivi pia nachokifanya hata nikipata sehemu ambayo ni nzuri kwenye kitabu, I have an app ambayo naandika kila kitu, yaani na take notes nikiwa nasoma.
Oh, itabidi uniambie ni app gani tukimaliza hii video.
Yeah, I'm gonna do that. So, yeah, hem tuongee kuhusu lugha ambayo imetumika.
Kwa kweli hiki kitabu kimetumia lugha nyepesi, rahisi na inayovutia.
Sana. Sana yani.
Yaani tukiacha kwamba ni Kiswahili, lakini unasoma Kiswahili unavutiwa, unasema Mungu wangu. Hata pale ambapo ametumia lugha ya kigeni ambayo ni Kiingereza, ameielezea kwa chini. Kwa hiyo hichi kitabu ni kwa mtu yeyote ambaye anasoma Kiswahili, ambaye anataka kujifunza Kiswahili, kwa sababu ya namna kilivyoandikwa.
Yeah.
Unavutiwa kabisa, unasema Kiswahili kumbe ni lugha tamu.
I know, ni tamu, yani ni tamu, I swear.
Yaani Kiswahili ni lugha tamu sana. Kwa hiyo kitabu kimeandikwa kwa lugha nyepesi, nzuri, rahisi na ni lugha ambayo yani ni katika huu uandishi lugha iliyotumika imenifanya nikaona Kiswahili kwamba ni lugha tamu na inayoweza, yani unajua
Yeah. Nakumbuka nilipokuambia tusome basi Rafu, kaniambia yeah, Swahili books. I was like, no, tusome. I swear lugha aliyotumia ni lugha nzuri nzuri sana yani.
Kusema kweli nakushukuru sana Jane kwa kuninunulia hichi kitabu kama zawadi, lakini pia nakushukuru kwa kuniambia tukisome, kwa sababu sitasema ni kitabu gani, lakini kitabu cha kwanza cha Kiswahili nilichosoma kilinikatisha tamaa kusoma vitabu vya Kiswahili.
Yeah. You're so welcome. Okay.
Ila hichi hapa kimenifanya yani nimenunua vingine vya baadhi ya waandishi kwa ajili ya kuvisoma pia.
Yeah. Ni kitabu kizuri sana, I swear. Yeah. Kitu kingine ambacho nikipenda kwenye style ya uandishi wake, mi huwa napenda like ile flashback. Kwa hiyo nikawa napenda zile flashback za Lina akikumbuka maisha yake na Ken ilivyokuwa.
Lina
So mwandishi akawa anatutoa kwenye wakati wa huzuni, anatutoa kwenye furaha, anaturudisha tena.
wakati huu
Ni kwa anacheza kama na hisia zetu hivi in a way. So nilipenda hiyo part ya kwamba anatupeleka, anaturudisha and then yeah.
Tunaona Lina anakuja kupata mpenzi.
Honestly, katika part zote ambazo nimependa mwandishi alichokifanya kuweza kumpa Lina ambaye alikuwa ni mjane nafasi nyingine ya kupenda na kupendwa na kuwa na familia.
Familia, yeah.
Familia nyingi za Kiafrika, mwanamke ukishapoteza mume, yani yani inakuwa kama vile basi for you kwamba yani kwanza uki move on, ukionekana kama una furaha, wanasema alimuoa mume wake, alikuwa hampendi, unajua eh?
Imekuwa basi. Wanasema alimuua ndugu yetu, alikuwa hampendi, alikuwa
Kwa hiyo kama mwandishi ameonyesha upande mwingine wa yeah.
wa namna ambavyo mambo yanaweza yakaendelea. Ndio unaweza ukawa na mpenzi wako, mmependana sana, kwa sababu Lina ndoa yao ilikuwa na miaka 6 peke yake, alafu mume wake akafariki.
Alikuwa mdogo bado yani.
Alikuwa bado mdogo na alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye alikuwa na miaka 3, lakini baada ya yote hayo, baada hata ya kugundua kwamba mume wake aliuawa, aliweza kufuatilia mpaka mwisho, Aliingia gharama ili kuweza kujua ukweli, akaja akamshirikisha baba mkwe, lakini mwisho wa siku akaweza kupenda tena na kupata familia nyingine, na hawa wakwe wakakubaliana nayo, yani ndugu zake kina Ken.
Yeah. Kwa kuna like mambo mengi sana ambayo hichi kitabu kimebeba, yani ni mambo mengi sana. Mimi nashauri kwa kitafutwe akisome.
Kwa kweli tafuteni hichi kitabu mkisome, na uzuri ni kwamba kinauzwa bei rahisi sana, ni 10,000 tu, lakini kwa namna ambavyo kimeandikwa, story yake inavyosisimua, kitafuteni mkisome.
Ni shilingi 10,000 tu. Yeah, yani kitafuteni.
Rafu.
Okay, kama ungeweza kukirate kitabu 1 mpaka 10, 1 kuwa kibaya lakini 10 kuwa kizuri zaidi. Ungeipa ngapi?
9.5. Na sisemi hivi kwa sababu, yani sisemi hivi kwa sababu nyingine yoyote.
Yeah.
Unajua hichi kitabu nilipoanza kukisoma siku ya kwanza, sikuweza kukiweka chini. Asubuhi natakiwa kwenda kazini, yani najua kutoka nyumbani kwangu mpaka kazini ni dakika 10.
Yeah.
Yani mpaka bado dakika 5 niko nitawahi, nitawahi. Kwa hiyo yeah, hichi kitabu nakipa 9.5 kwa sababu it's captivating.
Sasa, okay.
Yeah.
Yeah.
Wewe?
Mimi nakipa, oh, okay. I think nakipa 9 pointi maybe 6.
Unataka tu kunishinda?
Yeah. Kwa sababu kimenipa nguvu ya kutaka kusoma vitabu vya Kiswahili zaidi. Kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikisoma lakini sisomi vitabu vya Kiswahili kwa sababu sina experience nzuri ya kusoma kitabu cha Kiswahili nikakishika alafu nisiweke chini. So this one imenifanya nitake kutafuta vitabu vingine vya Kiswahili, so nakipa 9.6 ili tu nikushinde.
Kitabu kizuri. Na ni kitabu kizuri sana, kakitafute, kinapatikana katika bookstores zote ambazo tulizipitia.
Yeah. Uh-huh.
Zile tulizopita bookstore tatu, ambapo tutaweka link yake kwenye hii video ili kama hukuiangalia uweze kuangalia.
Yeah. Yes. Uh-huh.
Kwa hiyo unaweza kutembelea, soma au namba ya mwandishi.
Yeah. Lakini pia I think tutaweka namba ya mwandishi, unaweza kumpigia mwandishi akakutumia ulipo.
Alafu uzuri ukinunua kutoka kwa mwandishi anakusainia.
Yeah. Anakusainia kabisa. It's a signed copy, like
It's a signed copy kwa Viola. Furahia simulizi hii.
I know.
Oh.
Yeah, so kiukweli kitabu ni kizuri sana. Alafu kitu kingine ni kwamba watu wengi sana wanasoma vitabu vya Kiswahili na kuna waandishi wengi wazuri sana sana. So kama ni mpenzi wa kusoma vitabu, kitafute hichi kitabu. Watu wengi wamekuwa wakitoa comments kwenye vitabu tunafanya review, wanasema, "Ah, mbona cha Kiingereza? Mimi Kiingereza sijui."
Aha.
So wale ambao mlikuwa wanasema kitabu cha Kiingereza, cha Kiswahili hiki hapa, mkitafute.
Hiki hapa mkitafute.
Yeah.
Yep.
So that's it. Asanteni sana sana kwa kuangalia. Kama kawaida nilikuwa na Viola. Kama hujasubscribe, make sure una subscribe, lakini pia kama umesoma kitabu, comment hapo chini basi utuambie umependa nini kwenye kitabu. Lakini pia kama una kitabu kingine ambacho umekisoma na ungependa na sisi tukisome au tufanyie review, utuambie hapo chini. Asanteni sana sana.
Asanteni sana na mpaka wakati ujao.
Bye bye.
Kwaherini.